Kinachokushinda hapo ni nini? Eh? Yaani kubadilisha mavazi. Mbona mimi nile langu na mavazi yake kila saa nakumbatiana nalo. Mimi sijali mavazi, ninachojali ni mambo yangu yaende. Kwa hiyo utakapoangalia mavazi, jua mambo yetu yatafeli. Sasa kwa hiyo mambo yetu yafelishwe kwa sababu ya hizo nywele zako tu. Yaani nywele ambazo hazina gharama yoyote kuzinyoa tu kupitisha wembe zikanyolewa. Au mambo ya feli kwa sababu wewe kuvaa ile manguo. Wewe vaa. Nikipata mimi kiti, wewe nitakuweka kwenye nafasi nzuri. Hakikisha wewe unaenda kuwa msaidizi wa Malkia, unaenda kuwa pembeni yangu. Ninachopata mimi unapata wewe. Au wewe hutaki maisha yako akawa mazuri?
Kuhusu hilo wala usijali, nalizingatia sana. Ninapokuwa naye nahakikisha namteka kisawasawa. Ila sasa wale wake zake, swala la mavazi nitaliangalia kwanza. Nitaangalia namna ya kufanya, alafu tutajua wenyewe nini tunafanya. Nitavaa.
Sawa.
Mama. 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 Mama.
Oh, Udoba. Mamangu amelala lakini mbona amekakamaa hivi sana? Namtikisa hata atikisiki.
Mutako. Ya sibi.
Sawa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa macho yangu mawili nimemwona mama yako. Tena yuko uchi wa mnyama. Na hivi tunavyoongea kila mtu anayepita pale anamuona. Na sasa tukiendelea kuchelewa watu watajaa pale. Twende bwana. Twende.
Udoba, subiri nimchukue mwanangu.
Twende.
Hivi niko sahihi kweli kwa ile ninalotaka kufanya? Mbona huyu tabibu hana shida yoyote? Kwa nini Sauda anataka nifanye hivi? Na kwa nini moyo wangu unakuwa mzito sana juu ya hili jambo? Sielewi kabisa niamue nini juu ya hili, kama niendelee kuwa na mpango huu au niachane nao kabisa.
Asante sana mke wangu.
Asante kushukuru. Delila alimwangusha Samsoni pamoja na nguvu zake zote. Alitumia silaha ya mwili kumwangusha mtu aliyekuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Ni kweli kabisa mke wangu. Nina mashaka sana na mke mpya wa tabibu wangu. Macho yake yanaonyesha vitu vingi sana ambavyo ni kinyume na imani yetu.
Wafilisti walimpenyeza Delila kwa siri ili akampeleleze Samsoni na kujua asili ya nguvu zake. Inawezekana maadui wamempenyeza huyu mwanamke kwa siri ili aje ajue siri za mzee Tano. Ni ngumu sana Amani kula meza moja na Mordekai.
Lakini mke wangu, mbona maneno yote unayoongea yanatoka kwenye Biblia? Huwezi kuyaacha?
Mume wangu, Mungu ndo taa ya miguu yetu, na inabidi tuishi kwa kuyasema maneno yake, na hata kama tukinyamaza, mawe na milima itaendelea kutangaza ukuu wake na kutaka kuamini kwamba Mungu ana nguvu. Hata mganga mwenyewe akikupa dawa, mwishoni ni lazima atasema tuombe Mungu afanye wepesi.
Mbona hivyo mume wangu? Leo umevutiwa na maneno unayoyazungumza.
Naam, mke wangu. Na leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Nimejifunza ni kwa nini ndoa huwa zinadumu licha ya kuwa watu huwa wanagombana sana kwenye ndoa. Kumbe licha ya kugombana sana, kuna siku moja tulivu na yenye amani na yenye upendo kama hii ya leo. Hakika leo mke wangu umenikosha sana. Nakupenda.
Hata mimi naitamani sana hiyo furaha, ila mbwa mwindaji huwa hali alichokiwinda kingali kibichi. Subiri, utaiva tu nile mawindo yangu.
Semeni. Naomba nistiri mdogo wako. Nakuomba. Naomba nistiri mdogo wako. Mamangu atoke tu kwenye huo mtego hapo.
Mimi sijui chochote. Mama yako ameyatafuta ya kuyatafuta. Amepata alichostahili. Mimi sijui namtoa wapi aliyoweka ili tego hapa. Maana yuko mbali. Acha zalilike.
Nazalilika mdogo wako na watu wanapita na muangalia mama yangu. Naomba nisaidie Nasemeni.
Mimi sijui chochote.
Mpenzi wangu Vava, unajua mimi nakupenda sana, lakini tatizo lako unapenda kuchelewesha mambo. Yaani ungeharakisha ili swala lako wewe na mzee Tano, ili mimi na wewe mapenzi yetu yaweze kuwa hadharani. Mimi nimechoka mapenzi ya kukutana polini bwana.
Hapana Sailata mpenzi wangu, bado napambana. Ila nikombe jambo moja. Nitafutie mwanamke mzuri sana ili nimshawishi mzee Tana muoe. Akishamuoa tutafanikisha jambo letu kwa urahisi kabisa.
Yaani kama ni hilo Vava, basi hilo limepita. Yaani na sitatumia muda mrefu kwa jinsi ninavyokupenda, ninavyotaka mapenzi yetu yawe shata shata, basi mimi nitahakikisha hili jambo nalitimiza mapema sana mpenzi wangu. Nitamtafuta huyo mwanamke na nitakukutanisha naye. Mimi nataka mapenzi yetu yawe hadharani. Nimechoka bwana mapenzi ya kujificha.
Unajua kiumbe mwanamke pekee ndiye aliye na uwezo wa kutusaidia kwenye jambo letu, na litakuwa rahisi sana tukipata mwanamke mzuri.
Vava, nakupenda sana.
Semeni, hebu jaribu kwanza kutumia busara. Nenda kamgandue mama anaaibika pale.
Mwenyekiti, mimi siwezi kwenda kumgandua yule mama kwa sababu aliyenipa uchawi yuko Dubai. Kwa hiyo inabidi apigiwe simu, mumtumie nauli ili aweze kuja kumgandua. Hapo ni swala la nauli.
Nasemeni. Kwanza hapa nilipo mwanzo nimechanganyikiwa. Niko naomba hata kidogo ungevaa vazi langu dadangu. Akili imevurugika mwenzenu. Mngenisaidia kidogo Nasemeni. Msaidie mamangu anadhalilika pale. Ayachana na mamangu. Dada, mimi ni binti bado. Jamani, kila ninakopita mimi nitachafuliwa Nasemeni. Nisaidie mwenyekiti, ongea vizuri na Nasemeni.
Nimeshasema siwezi. Kwa sababu aliyenipa tego la kuyanasa wachawi nyumbani kwangu yuko mbali. Nawezaje sasa kwenda kumnasua?
Hebu tujaribu kusikilizana. Hili swala liko serious. Hayo masuala mnajua kama unaleta masiara. Kuwa serious kwanza. Hebu fanya kwanza ndo kama ndo ungekuwa wewe pale ingekuwaje? Haya, usimuonee aibu mama Kabichi, muonee aibu huyo. Anaulia. Mwaibu huyu mtoto mdogo anaulia kwa ajili ya bibi yake. Hebu jaribu kutumia busara bwana. Nenda bwana akafanye hivyo unavyofanya bwana.
Mwenyekiti, Kwa hilo utanisamee. Nimeshasema siwezi. Acha zalilike.
Mwenyekiti, nasemeni. Mwenyekiti anaondoka jamani, mamangu pale anazalilika. Nasemeni jamani mwenyekiti. Hivi nyinyi mnionee huruma jamani. Sio.
Sara, hebu tujaribu kusikilizana. Hata kama utalia machozi ya design gani haitosaidia. Unachotakiwa ukaze moyo, ujue tunafanyaje. Nisikilize. Mimi nitajua jinsi gani ya kukusaidia, lakini usilie, sawa?
Mwenyekiti jamani. Sasa kama lazima wakumtolea mamangu pale yuko Dubai, mamangu anaponeje pale jamani?
Usilie basi, hajafa, ni vitu vya kawaida. Mimi swala zindiko vitu vya kawaida. Sasa unalilia nini? Unaleta uchulo bwana Sara bwana wewe bwana wewe. Ah, unakuwa kama mpumbavu bwana. Nisikilize, usilie. Sawa sawa?
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.